Leo tunaangazia habari kubwa sana inayotikisa ulimwengu wa michezo. Cristiano Ronaldo, mmoja wa wachezaji bora zaidi kuwahi kutokea duniani, sasa ni balozi rasmi wa Esports World Cup 2025. Kwa wale ambao hawamjui, esports ni mashindano ya michezo ya video yanayovutia mamilioni ya watazamaji duniani, na mwaka huu mashindano haya yanafanyika huko nchini Saudi Arabia kuanzia Julai hadi Agosti, yakihusisha wachezaji kutoka nchi zaidi ya 100 na zawadi zaidi ya dola milioni 70. Ronaldo, licha ya mafanikio yake katika soka, sasa anapiga hatua yake mpya kwenye ulimwengu wa kidigitali. Amekuwa balozi wa kampeni ya Rise Above inayolenga kuunganisha michezo ya kweli na michezo ya video. Na si hivyo tu, Ronaldo pia atatokea kama mchezaji wa video character kwenye mchezo uitwao Fatal Fury City of Wolves. Kupitia ushawishi wake mkubwa, Ronaldo anaifanya esports izidi kujulikana na kuheshimika na kutambulika na watu wengi duniani, hasa kwa mashabiki wa michezo ya kawaida kama soka, netball na michezo mingine. Ni hatua kubwa inayothibitisha kuwa dunia ya michezo inabadilika na teknolojia huwa sehemu ya michezo yenyewe na huwa sehemu pia ya mafanikio ya baadhi ya watu na baadhi ya michezo. Je, wewe unaonaje hii hatua ya Ronaldo aliyopiga? Ni mwanzo wa enzi mpya ya michezo? Tuambie maoni yako kwenye comment, na kama unapenda maudhui haya usisahau kusubscribe, kulike na comment pia kwa ajili ya video ijayo. Thank you, bye.